Elimika na Mahaasin TV, pata kujua wema wa Uislamu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bila shaka hujambo mtazamaji wa Mahaasin TV na bukheri wa afya. Karibu katika Kapu la Habari. Mimi ni Hilal Seif Riyami nitakusomea habari za kitaifa, na katika habari za kimataifa utakuwa naye Nuhu Stima. Awali ya yote tunaangazia muhtasari wake. Rais Daktari Samia Suluhu Hassan awaapisha mawaziri na manaibu waziri akiwasisitiza utu katika utendaji wao wa kazi. Zaidi ya shilingi bilioni 2 zaondoa adha ya maji kwa wakazi wa kata Busambara wilayani Musoma mkoani Mara. Katika habari za kimataifa, mpango wa Marekani kuhusu Gaza wapigiwa kura ya kuungwa mkono na Umoja wa Mataifa. Na Kapu la Habari linaanzia makao makuu ya nchi jijini Dodoma. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan amewataka mawaziri na manaibu waziri walioapishwa Jumanne ya Novemba 18 kutumia vyeo vyao kuwatumikia wananchi kwa kuzingatia misingi ya haki na usawa ili kuongeza kasi ya maendeleo nchini. Taarifa zaidi na Zuberi Mgaya.
Hayo ameyazungumza wakati wa hafla ya uapisho wa mawaziri na manaibu waziri iliyofanyika Ikulu jijini Dodoma, ambako Rais Dr. Samia amewataka viongozi hao kuzingatia majukumu yao kwa kushirikiana na wananchi katika utendaji kazi.
Ndugu zangu mawaziri na manaibu mawaziri mlio hapa leo, tuko hapa kuwashuhudia mkikubali kubeba majukumu. Tuko hapa kugawana majukumu. Mmeyapa na wizara zenu mbalimbali. Hayo ndio majukumu ambayo mmekubali kubeba, na ni imani yangu kwamba mmeyabeba kwa moyo mkubwa. Majukumu tuliopeana leo, dhamana tulizopeana leo ni dhamana za kazi na si fahari, kwamba na mimi ni waziri ikawa ndio fahari ulikotoka, unakokaa na kwengineko. Hapana, tumebeba majukumu ya kwenda kuwatumikia wananchi.
Aidha, Rais Dr. Samia amewataka viongozi hao kuzingatia kauli mbiu ya kazi na utu ili kuleta haki na usawa miongoni mwa wananchi wote na kuahidi kufuatilia mienendo yao ya kiutendaji.
Kauli mbiu yetu, kazi na utu, tunasonga mbele. Na ule utu uanze na sisi wenyewe. Sisi wenyewe viongozi, mawaziri, manaibu mawaziri ambao tunakwenda kuwasimamia wengine, utu uanze kwetu sisi. Nadhani mkiangalia neno utu lina maana pana sana. Kwa hiyo kwa maana yoyote ile, utu uanze na sisi, halafu tuoneshe utu kwa watu wetu, kujenga utu wao, kuheshimisha utu wao, utu wa Mtanzania. Hiyo ndiyo kazi yetu. Sasa kwa wale watakaobeba uwaziri kama fahari, nimeapa leo na mimi nimeukwaa na watanijua huko mtaani, basi tunafuatana polepole.
Katika hatua nyingine, Rais Dr. Samia amesema kufuatia vurugu na ghasia zilizojitokeza wakati na baada ya uchaguzi mkuu uliofanyika Oktoba 29 mwaka huu 2025 imekuwa sababu ya kukwamisha kasi ya maendeleo na kusisitiza matumizi ya rasilimali zilizopo nchini ili kuendeleza miradi mbalimbali ya maendeleo.
Yaliyotokea nchini kwetu yametutia doa kidogo, kwa hiyo huenda yakatupunguzia sifa Ya kupata hiyo mikopo kwa urahisi kama tulivyopata muhula wa kwanza wa awamu hii. Muhula wa kwanza wa awamu hii tulikuwa tunapata sana kwa sifa zetu, kwa msimamo wetu, kwa kazi tunavyofanya, lakini doa tulilojitia huenda likaturudisha nyuma. Kwa maana hiyo tuna kazi ya kutafuta fedha humu ndani, kutumia rasilimali zetu alizotupa Mungu. Tutaangalia njia gani tutazitumia tupate fedha ili tukatekeleze miradi ile ambayo tunakwenda kutekeleza.
Tukielekea Zanzibar, waziri wa nchi ofisi ya Rais Ikulu Dr. Saada Mkuya Salum amesisitiza watumishi wa ofisi hiyo kuongeza kasi ya utendaji wa kazi ili kuhakikisha matarajio na malengo ya serikali yanafikiwa. Dr. Saada Mkuya Salum ametoa msisitizo huo mara baada ya kukabidhiwa rasmi ofisi kutoka kwa mtangulizi wake Ali Sulemani Mrembo katika hafla iliyofanyika ukumbi wa Baraza la Mapinduzi Kikwajuni.
Mategemeo ni kwamba kasi ile ile ambayo anaitaka uanze kuionyesha wewe ambaye uko karibu yake. Kwa hivyo mimi tayari nimeshajichuni kuhakikisha kwamba hilo tunalitekeleza, tunasimamia kwa karibu, lakini kubwa zaidi kuhakikisha kwamba ahadi ambazo Mheshimiwa Rais alizitoa wakati wa kipindi cha kampeni tunazisimamia na tunahakikisha kwamba zinatekelezwa. Hili vile vile linahitaji sana mashirikiano pamoja na mawaziri wenzangu ambao wako katika wizara mbalimbali, na kwa sababu Mheshimiwa Rais ahadi zake ambazo alizitoa zinajikita katika maeneo karibu yote. Uzuri kwamba Mheshimiwa Rais amekutana na makundi yote ya kijamii.
Kwa upande wake, waziri mstaafu wa ofisi hiyo Ali Mrembo amewataka watendaji kumpa ushirikiano wa kutosha Dr. Saada wakiongozwa na busara, nidhamu, upendo na uwajibikaji ili kufikia matarajio ya serikali.
Dr. Saada ataweza kuhakikisha kuleta matarajio mazuri ya Mheshimiwa Rais, lakini kuweza kuwaunganisha wafanyakazi wa ofisi ya Rais Ikulu. Mimi imani yangu kwa Mheshimiwa Rais wa Zanzibar, tutaendelea kushirikiana katika majukumu mengine mbalimbali, lakini nitaendelea kumsaidia Mheshimiwa Rais kuhakikisha ya kwamba yale yote ambayo yako chini ya uwezo wangu kwa kuweza kumsaidia kwa maslahi mapana ya maendeleo ya Wazanzibari na ufanisi wa maendeleo ya Wazanzibari na Zanzibar yetu kwa pamoja yanaendelea kufanyika.
Huko mkoani Iringa, viongozi wa dini pamoja na wazazi wameiomba serikali kuweka ratiba maalum za vipindi vya elimu ya dini shuleni, hatua walioitaja itasaidia kuwajenga watoto kimaadili, kuongeza mshikamano wa kijamii na kupata malezi stahiki. Saadu Suleiman anatupasha zaidi.
Wito huo umetolewa na mudiri wa madrasati Ihsan iliyopo hapa Mawelewele mkoani Iringa, na amezungumzia hilo ikiwa ni changamoto kubwa ambayo inaikabili madrasa hii. Baadhi ya wanafunzi wanashindwa kuja kusoma elimu ya dini ya Kiislamu kutokana na changamoto hiyo ya ratiba kuweza kuwa ngumu mashuleni.
Tunaiomba watusaidie kupanga muda wa shule, angalau Jumamosi na Jumapili watoto wapate muda wa kwenda, wale Waislamu waende madrasa na Wakristo waende kwenye kipindi chao cha mafundisho. Tutapata kizazi kilichokuwa bora, tutapata watoto waliokuwa bora. Lakini kama itakuwa tunasema kwamba watoto wasome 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 shule, wang'ang'anie shule, hao wasomi tunawatafuta baada ya miaka 10, 15, 20, hao wasomi tunawatafuta ndio wale wasomi wanaokuja kutuambia kwamba tuma kwenye namba hii.
Aidha, hafla hii imehudhuriwa na wageni kutokea sehemu mbalimbali, kutokea Zanzibar Sheikh Suleiman Salim, Dar es Salaam Sheikh Twaha Bane, Sheikh Juma Kijipa pamoja na Sheikh Sururu Hashim. Na wao pia wamefurahishwa na wamevutiwa kile ambacho wanafunzi wa madrasa hii wameweza kuyaonyesha na wameweza kuyasoma, na walikuwa na haya ya kusema.
Kilichonifurahisha hasa ni namna watoto walivyokuwa na perform kwa confidence, hawakulishwa maneno tu, bali wamesomeshwa na wakaelewa walichosomeshwa. Kwa hiyo mimi nawashajisha wazee wawalete vijana wao madrasa wasome dini yao, na hii ndio zawadi kubwa wataiacha duniani.
Vijana wameongea mada ambazo ni mada ngumu na nzito, lakini namna walivyokuwa mashujaa na mahodari utadhania kwamba hizi mada zinatolewa na mashehe wakubwa katika nchi hii.
Yaliyosema hapa ni mawaidha kamili yaliyokamilika katika maeneo tofauti tofauti. Kwa kawaida, baada ya vitu vya namna hii, alafu tunataka kupitie mle mle, hata ongee mambo ya nje kabisa ya mada, sababu mambo ya kielimu, mambo ya kimalezi. Hoja yaliyosema ya kimalezi ni Kuwa majina mazuri kwa watu wetu. Hii kweli imethibiti.
Haya ni mahafali ya 8 tokea kuanzishwa kwa Madrasatul Ihsan. Binafsi nimebahatika kuweza kuwa mwanzo tukio mpaka mwisho wa tukio, na hii ni sehemu tu ya yale ambayo nimeshuhudia wanafunzi hawa wakiweza kuyawasilisha.
Faduau lilabnai yu'tabaru min ahammi rakaiz, kuombea dua watoto ni moja ya nguzo muhimu za malezi, fi salihihim wa istiqamatihim, ili watoto wawe wema na wawe na msimamo. Wa hadha duau yakuna qabla majiihim wa ba'da, na dua hii inatakiwa kabla ya kuja kwao na baada ya kuja kwao.
Kwa kweli mahafali haya au sherehe zetu hizi zinachukua hatua kwa hatua, ni zinakuwa kila mwaka. Alhamdulillah, mwaka huu kwa kweli mashallah, mashallah wametendea haki.
Tumefarijika sana sisi walimu kwa wanafunzi jinsi walivyosoma, alhamdulillah wamesoma vizuri kabisa.
Nikiripoti kutoka hapa mkoani Iringa, mimi ni Saadi Suleiman wa Mahaasin TV.
Katika hatua ya serikali kuendelea kuimarisha sekta ya elimu nchini, kiasi cha shilingi milioni 189 zimetolewa, ambazo shilingi milioni 160 kutoka kwa mfuko wa maendeleo ya jamii TASAF na shilingi milioni 29 kutoka mapato ya ndani ya halmashauri ya wilaya ya Karatu zimetolewa kuanza ujenzi wa shule mpya ya sekondari Matala. Nuhu Stima anatuarifu zaidi.
Akizungumza mara baada ya kukagua mradi huo, mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya ya Karatu Juma Hokororo amesema kukamilika kwa shule hiyo itapunguza changamoto ya watoto kutembea umbali mrefu kufuata huduma ya elimu.
Tulikuwa na changamoto kubwa ya shule ya sekondari. Serikali yetu ya awamu ya sita imeweza kujenga shule mpya hapa, lakini kuna shule pia bado zinaendelea. Kwa hiyo watoto hao walikuwa wanasafiri umbali wa kilomita 80 kwenda kufuata shule ya sekondari, na wakiwepo kule walikuwa wanapanga katika nyumba za kawaida za wananchi. Kwa hiyo mazingira yao yalikuwa ni magumu na ni usalama pia kwa kusoma watoto hao. Lakini serikali yetu kwa kuona matatizo ya watoto hawa imeweza kutuletea pesa jumla ya shilingi milioni 160 kutoka TASAF kwa ajili ya uanzishaji wa sekondari hii, na tayari madarasa mawili yamekamilika, lakini pia bweni la kulala watoto hawa limekamilika na matundu 6 ya choo yamekamilika.
Aidha, Hokororo ameelezea jitihada mbalimbali zilizofanywa na halmashauri ya wilaya ya Karatu katika kutatua changamoto iliyokuwa inawakabili watoto wa maeneo hayo.
Na sisi halmashauri ya wilaya ya Karatu pia tumeweza kusapoti juhudi ya serikali hizi kwa kupitia mapato yetu ya ndani. Tumeweza kuleta jumla ya shilingi milioni 29 ambapo fedha hizi zitajenga darasa moja, lakini pia tutajenga matundu 4 ya choo kwa ajili ya matumizi ya walimu. Kwa hiyo mimi kwa niaba ya halmashauri ya wilaya ya Karatu kwanza napenda kuipongeza serikali yangu ya awamu ya sita chini ya rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kukiona kijiji hichi cha Matala na kuona watoto hao tabu ambao walikuwa wanaipata, lakini sasa watoto hao kuanzia Januari, watoto wa kijiji hichi cha Matala lakini na kijiji cha Endesh na hapa pana takriban ya shule 6, wote wataanza kuja kupata elimu ya sekondari kwa kijiji hichi cha Matala.
Akitoa shukrani kwa niaba ya wananchi wa Matala, mwenyekiti wa kijiji cha Matala Magambo Butiko amesema kukamilika kwa ujenzi wa shule hiyo utasaidia kupunguza vitendo vya unyanyasaji kwa watoto kufuatia hali ngumu waliokuwa wanakutana nayo.
Watoto wanatoka kilomita zaidi ya 80, ni mbali sana Mangola, na watoto wakienda huku mbali wanaenda kuathirika, kwa sababu mtoto mwenye miaka 16 amefaulu, unakuta unaenda kumpangishia nyumba pale, tayari ni kama vile umemuozesha, kama ni wa kiume, kama ni wa kike tayari pia naye ameolewa, kwa sababu siku zingine network inasumbua, mtoto ana shida ya hela, hana namna, mzazi yuko mbali, hasa analia apate wapi hela? Akikutana na kijana mtoto mimba tayari anapewa hela.
Wakazi zaidi ya 11,000 katika kata ya Busambara, halmashauri ya wilaya ya Musoma mkoani Mara, wameondokana na adha ya ukosefu wa huduma ya maji safi na salama baada ya serikali kukamilisha ujenzi wa mradi wa maji uliogharimu zaidi ya shilingi bilioni 2. Zuberi Mgaya anatuarifu zaidi.
Wakizungumza mara baada ya kukamilika kwa ujenzi wa tenki lenye uwezo wa kuhifadhi lita 500,000, baadhi ya wakazi wa kata Busambara wameelezea adha walizokuwa wakikabiliana nazo kabla ya kukamilika kwa mradi huo.
Tulikuwa tunateseka sana, yaani tulikuwa tunapata maji mbali mbali kwa shida kabisa. Kwa hiyo tunashukuru kwa kupata fursa hii ya maji.
Kwa tunahangaika sana.
Sana sana wazazi wetu, ndugu zetu, wadogo zetu walikuwa wanahangaika sana, walikuwa wanatembea umbali mrefu sana kutafuta maji, lakini tunamshukuru Mungu, pia tunamshukuru na mama yetu kwa kutuletea mradi wa maji.
Yaani tunafurahi kupata mama yetu ambaye ametuletea mradi huu, tunashukuru sana.
Afisa mtendaji wa kata Busambara Binemo Cheloma amesema kukamilika kwa mradi huo ni mwarobaini kwa wakazi wa kata hiyo, ikiwemo kupunguza kasi ya magonjwa ya mlipuko ambayo yalikuwa yakisababishwa na ukosefu wa maji safi na salama.
Mradi ambao unanufaisha wananchi wote wa kata ya Busambara pamoja na kata ya Kiriba, lakini kwa sasa unanufaisha sana kata ya Busambara ambayo ilikuwa haina maji kabisa, vijiji ambavyo ni vitatu kwa wanufaika 17,414. Wananchi wengi walikuwa wanatumia maji ya ziwani na wengine tulikuwa tunatumia ya visima vya kuchimba, lakini endapo visima vilikuwa vinakauka wakati wa kiangazi, wote tunajikuta tunatumia maji ya ziwa. Athari nyingi kwa sababu watu tulikuwa tunapata kipindupindu. Mimi ni kata yangu ni moja ya kata ambayo iliathirika na kipindupindu mwaka huu mwanzoni, na tulizika watu kwa sababu ya kutumia maji ya ziwa, kwa sababu watu wanaoga kule, wanajisaidia, na bado tunaenda kuchota maji ya kunywa na kutumia nyumbani.
Kwa upande wake, mkuu wa wilaya Musoma Juma Chikoka, mara baada ya kukagua na kuridhishwa na hatua ya ujenzi ilipofikia, amewataka wananchi kuwa walinzi wa miundombinu hiyo ili kuendelea kutoa huduma kwa wananchi.
Wastani wa bilioni 2 zimewekwa hapa kwa ajili ya kutatua changamoto hii ya maji katika vijiji vyetu hivi vitatu. Lakini hapa kuna wakazi zaidi ya 11,000. Kwanza nitoe rai hapa kwa wananchi wote kulinda hii miundombinu, kuendelea kuitunza hii miundombinu, kwa maana ya yoyote tutakayembaini anafanya uharibifu, anakata mabomba, huyo hatutomvumilia, tutamchukulia hatua kali za kisheria. Lakini la pili, kuhakikisha mradi utakapokamilika, wananchi na wao wajivutie sasa maji kwenye majumba yao.
Tukielekea kisiwani Pemba, Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Amali Zanzibar imekabidhiwa jengo la chumba kimoja cha darasa lililojengwa kwa kuchanganywa na chupa za plastiki katika shule ya msingi Makangale iliyopo wilaya Micheweni, iliyogharimu shilingi milioni 30, ikiwa ni juhudi za kuboresha sekta ya elimu pamoja na kulinda mazingira. Taarifa yake Juma Seif inasomwa studio naye Rajab Shaban Matuga.
Akizungumza baada ya kupokea jengo hilo lililojengwa na taasisi isiyo ya kiserikali ya Kwanini, afisa mdhamini Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Amali kisiwani Pemba, Mohamed Nasoro Salim, amesema mradi huo ni ushahidi wa ubunifu na ushirikiano kati ya serikali na wadau wa maendeleo katika kuinua sekta ya elimu.
Gharama za ujenzi wa chumba hichi ukitazama kiengineering ni kubwa zaidi ukilinganisha na ujenzi wa matofali, ni fedha nyingi zaidi, lakini tunasema bado ni inatija kwa sababu chupa hizi ambazo zinatumika zimefungua ajira isiyokuwa rasmi kwa jamii. Wananchi ndio wameuza hizi chupa. Kwa hivyo kuna watu mpaka lipokamilika darasa hili tayari washapata riski ya halali. Lakini la pili na muhimu zaidi ni hilo la uhifadhi wa mazingira.
Mwakilishi wa taasisi ya Kwanini, Abdul Ali Omar, amesema teknolojia ya ujenzi wa kutumia chupa za plastiki inalenga kupunguza athari za taka zinazoharibu mazingira na wakati huo kusaidia jamii kupata miundombinu ya kudumu.
Ambalo limetumia takriban chupa 7,000 ambao ndani yake kuna taka za plastiki zenye wastani wa tani 2. Kwa hiyo ni sehemu ya kuhifadhi mazingira. Tumeamua kuleta mradi huu ambao umefadhiliwa na shirika la Muslim Charity UK na tumetumia takriban milioni 30 kukamilisha darasa hili, kuanzia ununuzi wa chupa mpaka kukamilika kwa ujenzi, hatua ambayo tumefikia.
Mwalimu mkuu msaidizi wa skuli ya Makangale, Mwalimu Margaret Andrea Mihale, pamoja na mwenyekiti wa kamati ya skuli hiyo Rashid Habib, wameahidi kutunza mradi huo ili kudumu na kusaidia wanafunzi wengi zaidi.
Tunaahidi kulitunza darasa hili kwa kadri ilivyotakikana na kwa ajili ya maendeleo ya wanafunzi pamoja na jamii na Makangale yetu kwa ujumla. Kwa hiyo tunashukuru sana mfadhili wetu Kwa Nini Foundation.
Nashukuru sana kuweza kupokea chumba hichi cha kisasa kabisa ambacho kimekamilika, ambacho kitatusaidia katika hali ya kuendeleza mahitajio yetu ya kielimu katika eneo letu la Makangale. Kwa kweli tunamshukuru sana mfadhili.
Na kwa Unguja, mkuu wa mkoa wa Kusini Unguja Bi Hamida Musa Khamis amekiahidi kikundi cha Tuhurumiane kinachojihusisha na utunzaji wa mazingira kushughulikia changamoto zinazowakabili ili kuhakikisha kazi wanazofanya zinakuwa na tija zaidi kwa jamii na mwananchi mmoja mmoja. Nuhu Stima anatuarifu zaidi.
Akizungumza na wajumbe wa kikundi hicho chenye maskani yake katika shehia ya Kikungwi wilaya ya Kati, alipowatembelea kuona shughuli wanazozifanya, mkuu wa mkoa wa Kusini Unguja Bi Hamida Musa Hamis amesifu juhudi wanazozifanya kwa kutunza mikoko licha ya changamoto zilizopo.
Kwa hiyo niwapongeze kwanza kwa kipindi cha miaka 23 mliosema kwamba mmehifadhi na mnalinda pasipo tija. Yaani huu ni uzalendo mkubwa sana mlioonyesha, na lazima tuwashukuru na tuwapongeze. Lakini mmeona kuna fursa ambazo mtaendelea kuhifadhi, lakini na nyie sasa mtapata faida. Na ni kweli ikiwa tu mnapanda koko mnazilinda, lakini nyie hampati tija, ndio vinakuja vile vishawishi ambavyo mmevizungumza nyie wenyewe kwamba kama hatupati tija si bora tukate.
Wanachama wa kikundi hicho kilichoanzishwa mwaka 2001 hadi sasa kikiwa na wanachama 50, hapa wanaeleza changamoto mbalimbali zilizopo ikiwemo ukosefu wa elimu ya upandaji wa mikoko pamoja na uhaba wa vitendea kazi.
Kiufupi, mafunzo haya ya upandaji wa koko hatujaupata. Kwa hiyo sisi ndio tunapanda tu, kwa tumekwenda mpaka hatua hii ya leo, hatua leo, na tunashukuru kidogo kwa serikali imetusaidia saidia kidogo.
Lengo na madhumuni halijafikiwa na wanachama, kwa sababu tunaona wivu wa maendeleo. Kuna wenzetu Unguja Ukuu, kuna sehemu nyingine, kila siku tunawasikia wamekabidhiwa hichi, wamekabidhiwa hichi, lakini kwenye sehemu ya koko hii hakuna kilichokabidhiwa. Mwisho wanachama wote walivunjika moyo.
Kwa upande wake, mkuu wa wilaya ya Kati Rajab Ali Rajab ameeleza haja ya serikali kutafutia ufumbuzi changamoto zinazokabili kikundi hicho ikiwa ni pamoja na ukosefu wa mafunzo ya uhifadhi wa mazingira, vifaa vya kuimarisha ulinzi, mazingira ya nyuki na boti kwa ajili ya kuimarisha doria.
Lakini swala la vitendea kazi nafikiri tumesikia vizuri, pia bosi wetu ameelezea vizuri masuala ya fiber na mambo mengine. Kuna watu Mheshimiwa Dr. Mwinyi katoa fiber zaidi ya 1000 kipindi cha miaka 5 iliyopita, zaidi ya 1000, lakini watu ambao waliopewa kuzifanyia kazi, baadhi ya wengine wanafanya kazi tofauti na zile ambazo wamepewa. Kwa hiyo vikundi kama hivi, taasisi kama hizi ambazo mpo mnazihitaji kwa ajili ya utunzaji wa mazingira, lakini na nyinyi wenyewe pia kujipambania kwenye maisha, kwa sababu huwezi kutunza mazingira halafu hakuna faida ambayo inapatikana.
Na kwa taarifa hiyo kutoka kisiwani Unguja ndo kunahitimisha kapu la habari kwa habari za kitaifa. Tupate mapumziko mafupi na kisha turejea hapa kuangazia habari za kimataifa. Hii ni Mahaasin TV, pata kujua wema wa Uislamu.
Mahaasin TV channel namba 455 katika kingamuzi cha Azam. Kunywa maji safi na salama ya uhai. Bidhaa bora ya Bakhresa.
Mahaasin TV, pata kujua wema wa Uislamu.
Shukran za dhati mtazamaji wa Mahaasin TV kwa kuendelea kuwa nasi, na sasa ni wasaa wa kuziangazia habari za kimataifa kama zilivyoandaliwa naye Nuhu Stima.
Mtazamaji wa Mahaasin TV, karibu kwa upande wa habari za kimataifa.
Chanzo cha kijeshi nchini Sudan kimethibitisha kwamba jeshi la Sudan na vikosi vya washirika Novemba 17, 2025 viliondoka katika mji wa Sayala huko Darfur Kaskazini muda mchache baada ya kuukomboa mji huo kutoka kwa wapiganaji wa vikosi vya msaada wa haraka RSF, huku mapigano yakiendelea katika maeneo kadhaa ya eneo hilo. Chanzo cha vikosi vya ngao ya Sudan vinavyoshirikiana na jeshi kimesema kwamba vikosi vyao vimeondoka Sayala kama hatua ya kimkakati. Kisha chanzo hicho kimeongeza kuwa kamanda wa kikosi cha ngao ya Sudan amejeruhiwa kidogo wakati wa mapigano katika eneo la Sayala. Kwa upande wa vikosi vya msaada wa haraka RSF vimetangaza kwamba vimeudhibiti mji wa Sayala huko Darfur Kaskazini baada ya vita vikali na kwamba jeshi la Sudan na washirika wake limepata hasara kubwa ya hali na vifaa. Awali jeshi la Sudan SAF lilikuwa limethibitisha kwamba limeudhibiti tena mji huo baada ya mapigano na vikosi vya msaada wa haraka RSF. Baada ya kudhibiti mji wa Al-Fashir, mji mkuu wa jimbo la Darfur Kaskazini, vikosi vya msaada wa haraka RSF vimetuma sehemu kubwa ya wapiganaji wake katika jaribio la kudhibiti miji mikubwa katika eneo la Kordofan. Chanzo cha kijeshi katika jeshi la Sudan kimesema kwamba vikosi vya jeshi vinapambana na wanamgambo wa RSF katika miji kadhaa katika jimbo la Kordofan Kaskazini. Kwingineko, naibu katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Amina Mohamed ameonya kwamba uhusiano unaozidisha hali mbaya baina ya njaa na migogoro ni tishio la kimkakati kwa usalama wa kimataifa. Akihutubia kikao cha mjadala wa wazi wa Baraza la Usalama kuhusu ukosefu wa usalama wa chakula unaohusiana na migogoro, Amina Mohamed amesisitiza haja ya kushughulikia mgogoro huo, akielezea kwamba vita na njaa mara nyingi ni pande mbili za sarafu moja. Afisa huyo wa ngazi za juu wa Umoja wa Mataifa ameashiria takwimu zinazothibitisha kuwepo uhusiano wa moja kwa moja kati ya njaa na machafuko, akisema kwamba migogoro ya silaha ndiyo chanzo cha ukosefu wa usalama wa chakula katika maeneo 14 kati ya 16 yenye njaa duniani kote. Naibu huyo ameeleza kuwa risasi na mabomu huharibu mashamba, masoko na barabara, huku njaa ikijibu kwa pigo kama hilo kwa kuchochea watu kukata tamaa, kuhama makazi yao, vurugu na uharibifu wa mifumo ya chakula. Afisa huyo wa Umoja wa Mataifa pia amezungumzia pengo linaloonekana wazi katika vipaumbele vya kimataifa, akibainisha kuwa jumla ya matumizi ya kijeshi yalifikia dola trilioni 21.9 katika mwongo mmoja uliopita, huku juhudi za kutokomeza njaa ifikapo mwaka 2030 zikigharimu dola bilioni 93 pekee kila mwaka. Tukitamatisha kwa upande wa habari za kimataifa, Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa limepiga kura kuunga mkono azimio lililoandaliwa na Marekani linalounga mkono mpango wa vipengele 20 wa Rais wa Marekani Donald Trump kuhusu Gaza. Kilichojumuishwa katika mkutano huo ni kuanzishwa kwa kikosi cha kimataifa cha udhibiti ISF ambacho Marekani inasema nchi nyingi ambazo hazijatajwa majina zimejitolea kuchangia. Azimio hilo liliungwa mkono na nchi 13 ikiwa ni pamoja na Uingereza, Ufaransa na Somalia, bila hata moja kupiga kura ya kupinga pendekezo hilo, huku Urusi na China zilijizuia. Msemaji wa katibu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres amesema kulipitisha azimio hilo lilikuwa hatua muhimu katika kuimarisha usitishaji mapigano. Hata hivyo, Hamas imekataa azimio hilo na kusema kuwa halikukidhi haki na matakwa ya Wapalestina, ikieleza kwenye mtandao wake wa Telegram kuwa azimio hilo linaweka utaratibu wa ulinzi wa kimataifa katika ukanda wa Gaza ambao watu wake na makundi yao wanaukataa. Nuhu Stima, Mahaasin TV.
Shukran Nuhu Stima kwa habari za kimataifa. Na kabla hatujahitimisha kapu letu la habari, jikumbushe miongoni mwa habari tulizokuwa nazo hii leo. Rais Daktari Samia Suluhu Hassan awaapisha mawaziri na manaibu waziri akiwasisitiza utu katika utendaji wao wa kazi. Zaidi ya shilingi bilioni 2 zaondoa adha ya maji kwa wakazi wa kata Busambara wilayani Musoma mkoani Mara. Katika habari za kimataifa, mpango wa Marekani kuhusu Gaza wapigiwa kura ya kuungwa mkono na Umoja wa Mataifa. Na mpaka hapo ndo tunafika mwisho wa kapu la habari. Inshallah panapo majaliwa yake Maulana, ungana nasi hapo kesho muda na wakati kama huu. Kwa niaba ya wenzangu wote waliofanikisha kuletea kapu la habari, Mimi ni Hilal Sefuriami kusomea habari za kitaifa, na katika habari za kimataifa ulikuwa naye Nuhu Stima. Nikutakie utazamaji mwema wa vipindi mbalimbali vinavyoendelea hapa Mahaasin TV. Pata kujua wema wa Uislamu. Wabillahi taufik, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Asante na kwaherini kwa sasa.
Kunywa maji safi na salama ya uhai. Bidhaa bora ya Bakhresa.